Mambo vipi? Leo nimekuja kumtembelea RJ the DJ. Mimi naitwa Juby Msue, nataka kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, maisha yake. Inawezekana unamjua tu kwa mtandaoni lakini hujui Romy Jons ni nani, anafanya nini nje na sanaa yake ambayo anaifanya. Mambo vipi Romy?
Alhamdulillah.
Uko poa?
Mungu anasaidia.
Kwanza tunataka kujua kwamba DJ ndio ilikuwa kipaji chako kwenye moyo kwamba mimi nataka kuwa DJ au ilikuja tu?
Mimi kitu ambacho nakipenda sana sana ilikuwa ni kuigiza. Ndio maana hata pia ukiangalia video zangu za nyuma, video nyingi za mziki na mimi huwa natokea tokea kama kwenye Mbagala, kwenye video tofauti tofauti natokea kama video king wanasema. Ya, lakini swala la DJ limetokea tu kutokana pia ninapenda mziki. Kwa hiyo likaja tu kwamba niwe pia DJ kwa sababu mziki upo kwenye damu, lakini sio kitu ambacho nilipanga kwamba da, yani au sio kitu ambacho tuseme nina kipaji nacho sana, lakini filamu naamini ndio kitu ambacho nadhani nina kipaji nacho sana.
Okay, sasa hivi unafanya filamu, tumeona ulikuwa kwenye Kapuni, lakini sasa hivi upo kwenye Jua Kali na unafanya vizuri na ni msanii ambaye umetokea kupendwa sana kwenye filamu. Unafikiri kuna changamoto yoyote ambayo uliipitia kwenye hii sanaa wakati unaanza kufanya filamu?
Changamoto sidhani, kwa sababu kwangu mimi nilikuwa nasubiri tu wakati sahihi. Ndio maana pia kwa watu wanaonijua naona kila sehemu nipo kwenye kuigiza, nipo kwenye kuimba, nipo kwenye sijui DJ. Mimi huwa nasubiri kitu wakati sahihi pia. Ndio maana hata swala la DJ pia nimesubiri wakati sahihi ndio umekuja umetokea. Sio ni mtu ambaye analazimisha kitu kitokee, yani nataka kuigiza basi nalazimisha niigize. Changamoto zipo kila sehemu, lakini sikuwa sana kwamba nalazimisha yani nitokee kwenye filamu za watu, nilazimisha. Ndio maana wakati wangu sahihi ulipofika nikaongea na Lamata. Mimi sehemu yangu kuonekana katika filamu rasmi kabisa nadhani ni kwenye Kapuni, na Kapuni pia ni baada ya kusubiri sana na wakati kufika. Yeah.
Wewe ndio mtu ambaye ulianza kumtafuta Lamata au Lamata yeye ndo aliona kitu kwako akaamua kukutafuta muweze kufanya kazi?
Mimi ndo mtu ambaye nimemtafuta Lamata. Lamata ni rafiki yangu muda mrefu. Lamata, Kajala na nani. Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa mara kwa mara naongea nao kwamba bwana mimi nina kipaji, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa nikasubiri muda umefika, Lamata akanitafuta. Yes.
Labda una plani za kufanya peke yako tamthilia au hizi filamu, yani uandae wewe kama wewe, au bado unatakiwa unajiona kabisa kwamba hapa natakiwa kunolewa zaidi ili nikitaka kufanya kitu changu kionekane bora zaidi?
Kiukweli hakuna mtu asiyekuwa na plans, hamna mtu asiyekuwa na dreams. Mi dream yangu ni kufanya filamu yangu moja kubwa sana, filamu yangu kubwa, kwa sababu mi napenda kuigiza, napenda sana movies. Yani masaa yangu 24 mke wangu anajua kabisa siku ambayo mimi siendi kazini, siku ambayo naangalia movies, maybe inaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa kama mimi idea yangu nifanye filamu ambayo wataangalia Waafrika wote, wanaweza ikiwezekana hata dunia nzima. Yani nisifanye filamu ambayo nimevaa tu suti, nimeingia ofisini, nimetoka. Hapana, nifanye filamu ambayo labda niigize maisha fulani ya watu fulani. Unajua movie ambazo nyingi huwa zinakuwa ni zinaangaliwa na watu wote duniani ni movie ambazo nyinyi mkiongelea taifa lenu au mkiongelea vitu ambavyo vimetokea kwenye taifa lenu miaka ya nyuma. Unajua zile Beats of No Nation mfano, au Sometimes in April, movie kama hizo ndio ambayo dream yangu imekufanya.
Ukiachana na DJ na nini, umekuwa ni mtu kama vile comedian fulani hivi ya sasa Instagram, unaweza ukaenda kwenye page ya msanii yote ukacomment kituko na watu hawajawahi kukukashifu au kukwambia chochote. Comedy ni kipaji chako pia ndio ipo kwenye damu kwa sababu unaigiza ama?
Unaweza ukawa comedian au ukawa mtu fulani unafurahisha. Mimi ni mtu fulani ambaye nafurahisha, sio comedian, sio mchekeshaji. Umenielewa? Unaweza ukawa kama hatujakuwekea kamera hapo, unaweza ukawa unaigiza na nini, lakini ukawa sio muigizaji. Umenifahamu? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mtu nikikaa naye, nikiongea naye anafurahi na nini, lakini sio comedian, sio mtu ambaye ni mchekeshaji. Sasa nikuchekeshe kama vile labda Joti au Idris Sultani, watu ambao ni wana vipaji vyao na wana professionalism nayo. Yeah.
Okay, tukiachana na vitu vyote, RJ sio mtu wa scandal, sio mtu wa mitandaoni. Hauwezi ukakuta RJ yupo kwenye gazeti kazungumziwa vibaya. Unafikiri kwa nini umejitengenezea mazingira hayo?
Kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Mimi pia nilipitia vitu vingi sana zamani. As in, zamani nimepitia vitu vingi sana, na pia kwenye industry hii hapa ya entertainment, kama Diamond ana miaka 10, alafu nami ndo mtu nilioanza, basi mimi nitakuwa na miaka 15. Kwa katika hiyo miaka 15 yangu mimi nimepitia vitu vingi sana, kusemwa, kusengenywa, ila tu labda kwa bahati nzuri au mbaya hakukuaga na Instagram. Kwa hivyo vitu ambavyo mimi nimevipitia nyuma vimenifanya nijifunze vitu vingi sana, na ndio maana sasa hivi hamna mtu ambaye hana kasoro. Kila mtu ana kasoro yake. Sio kwamba mimi sikosei, nakosea, lakini labda kwa sababu nimejifunza kupitia vitu vingi nyuma. Kwa hiyo hata kama kukosea kwangu nakosea chini. Yeah.
Okay, albamu yako inafanya vizuri sana sana, lakini sasa hivi kuna hii nyimbo ambayo ni mpya ambayo umewashirikisha Mabantu. Idea ilikujaje ya kuwashirikisha Mabantu kufanya nao nyimbo, na nyimbo iko ina hit, ukifika club hauwezi ukakuta club hawapigi hiyo nyimbo, au hauwezi ukafika club ukakuta hakuna nyimbo yoyote ya RJ haipigwi hapo?
Kabisa. Mimi nimshukuru Mungu kwa sababu kama mwanzo nilivyosema kwamba mziki uko kwenye damu, napenda mziki, na ndio maana hata katika kutengeneza album au kutengeneza nyimbo zangu lazima nifikirie nyimbo gani iko kwa wakati huu, nyimbo gani kwa msimu huu, na ndio maana album labda inaweza inafanya vizuri hadi sasa hivi. Napenda niwashukuru wa mashabiki, wasikilizaji na watu wote kwa pamoja. Idea ya Mabantu kufanya nao kazi, Mabantu ni wadogo zangu, Mabantu walikuwa wananitafuta muda mrefu sana. Mabantu toka tuko Sinza, ofisi ya Sinza, ni watu ambao wanapenda kufanya kazi na mimi, ni watu ambao nashukuru Mungu kwanza, watu wengi wananiheshimu, wananisikiliza, wananipenda kwa namna moja au nyingine, na pia nimekuwa na mchango mkubwa sana kwa watu wengi tofauti ambao wanahitaji mchango wangu. Umeelewa? Mkoa wa Mabantu ni watu ambao wamo, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahitaji mchango mkubwa kutoka kwangu, na mimi muda mwafaka umefikia, nikaona ni sawa muda huu kukaa nao chini kufanya nao kitu kimoja ambacho ndio tukafanikisha, ambayo ni Shobo. Na bado tunaendelea kufanya vitu vingi, shows nini, tunasaidizana katika namna moja ama nyingine.
RJ ulikuwa ukimanage Gigi, mpaka sasa hivi bado una manage?
Mimi katika kumanage wasanii nina namna moja au nyingine ya kumanage wasanii. Kumanage wasanii kwangu ni kumsaidia msanii ambaye kama niliposema hapo kwenye Mabantu, ukihitaji msaada wangu nitakusaidia. Sio lazima tuandikishane mikataba, sio lazima tufanye. Ukihitaji kufanya nyimbo na Nigeria ukinifuata mimi nitakusaidia. Ukihitaji kufanya nyimbo na Mganda ukinifuata mimi nitakusaidia. Ukihitaji mienendo kwenye mziki, ukihitaji mienendo kwenye maisha, yani ukihitaji chochote kuhusu unahisi mimi naweza nikakusaidia, nitakusaidia. Kwa hiyo Gigi ni mtu ambaye hadi leo tunasaidizana kwenda huku kufanya hivi. Yeah.
Okay, na vitu gani ambavyo ukiingia Instagram ukikutana na hizo comment, yani huwa zinakukata kabisa, yani mood kabisa inaisha, yani unahisi kwamba ah.
Kwa sasa hivi hakuna. Kama nilivyosema kwamba nimepitia vitu vingi sana nyuma, kwa sasa hivi sidhani. Kinaweza ikatoka kidogo ambacho sijakifanya, alafu kikaaminika nimefanya. Kitaniuma tu kidogo, lakini kinaweza kikachukua siku moja, ya, kama sio mbili. Actually siku moja. Kitu ambacho sijakifanya, alafu watu wakasema kipo nimekifanya, kitaniuma tu siku moja au baada ya masaa kadhaa kinaisha.
Okay, RJ ni mtu ambaye hatumii kilevi sasa hivi. RJ ni mtu ambaye anaswali. Hata ukiingia kwenye page yake utakuta lazima Ijumaa Karim zihusike, tuswali. Ni mtu fulani sawa, unafanya kazi ambazo za kidunia tunasema, lakini ni mtu ambaye unapenda sana dini, unapenda sana kuswali, unampenda sana Mungu. Unafikiri ni kwa nini uko tofauti na wasanii wengine? Yaani kwamba wewe ni mtu Ijumaa utaenda msikitini, utaposti Ijumaa Karimu, utawaambia watu jamani tuswalini, tofauti na wasanii wengine ambao tunawafahamu wako hivyo.
Kila mtu ana imani yake. Mimi imani yangu kubwa sana ipo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kumbadilisha kila mtu kwa sababu kuna wengine wanaabudu, kila mtu ana madhehebu yake, kila mtu ana sehemu yake ya kuabudu. Kwa hiyo mimi kwangu ni kwa Mwenyezi Mungu ndo naona sehemu yangu sahihi, na ndio maana labda najaribu kuwakumbusha saa nyingine. Kwa hiyo kuna mtu ambaye yuko dhehebu fulani tofauti, anaweza akakumbuka kwa namna moja au nyingine, lakini huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kumbadilisha mtu. Utofauti wangu mimi labda kwa sababu kimbilio langu kubwa lipo kwa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine kimbilio lao kubwa lipo sehemu tofauti. Yeah.
Okay, una matarajio ya kuacha labda kufanya hii kazi ya DJ, ukadeal na film, au kuna kipindi utafika utaacha kabisa hivi vitu vyote udeal na vitu vingine?
Miaka inaenda, tunakuwa na nini. Pia hata haikuwahi kujulikana kama mimi nitakuja kuoa, umenielewa? Kwa kila kitu kina wakati wake. Siwezi nikawadi na miaka 75 huko na DJ au miaka sijui 55 huko na DJ au nafanya filamu, inategemea. Hizi pia tunazofanya ni kama anasa fulani. Kwa na mimi ni mtu ambaye naswali na ndoto yangu kwenda kuhiji siku moja huko, mimi na mke wangu na familia yangu nzima, kuwa mtu fulani ambaye labda naswali swala tano na nini. Kwa hiyo Kuna muda utafika naweza nikaacha kabisa. Yeah.
Mke wa RJ sio mtu wa mitandaoni, sio mtu wa, yani sio mtu wa mitandaoni, mtu wa skendo. Hatujawahi kusikia mke wa Romy Jones yuko sehemu fulani, ukimkuta Romy Jones basi unamkuta na mke wake pembeni. Hivyo ni jinsi ambavyo umejitengenezea wewe na mke wako, au ni jinsi tu mke wako alivyo, kwamba sio mtu wa skendo, sio mtu wa mitandao, akiposti ameposti kivyake? Ni tofauti na wake wa wasanii wakubwa ambao tunawaona hapa Tanzania.
Nataka niwe tofauti kwamba familia yangu ni familia yangu na familia ya mziki na watu wangu ni familia ya mziki na watu wangu. Ndio maana mke wangu yupo nyuma, mimi nipo mbele. Mimi bado nipo mitandaoni, nafanya hiki nafanya kile, lakini sababu ya kumuoa pia mke wangu ni sababu kwamba mke wangu sio mtu ambaye mimi nimeenda zangu labda Nigeria, yeye yuko zake Kidimbwi. Mimi nimeenda zangu labda sijui Arusha, yeye yupo zake sijui Element. Yeah, ni mwanamke ambaye anajistiri, ana stara, anajiheshimu. Yeah.
Okay, cha kuambia mashabiki zako?
Cha kuwaambia tu, mimi nawashukuru sana, nawapenda sana sana. Tuendelee kusapotiana katika kila kazi nayoifanya, kwenye filamu, kwenye mziki, kwenye maisha ya kila siku. Kama kuswali tuswalini, kama kumwomba Mungu tumuombe Mungu. Wanaopenda mimi ninavyoigiza tuendelee kufuatiliana. Wanaopenda mimi nyimbo zangu nazitoa, angalau siimbi mimi na maswali yalikuwa gani mengi, sasa hivi wanaelewa. Tuendelee kusikiliza nyimbo, tuendelee kudownload album ya Changes. Mimi naitwa RJ the DJ, natokea WCB Wasafi Awote.